Atowntv.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Atowntv, naitwa Gerard Jackson na kipindi hewani ni Arusha Diary. Karibu sana, na leo tuko na mgeni na ningependa nimpe nafasi ajitambulishe yeye ni nani. Karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Ya,
Ya mtazamaji wa Atowntv angependa kutambua wewe ni nani?
Okay. Nashukuru kwanza kwa kualikwa leo hapa Atowntv.
Naam.
Na mimi kwa jina naitwa Daniel Urio, ni mwanzilishi na mkurugenzi wa Elimu Afrika.
Elimu Afrika.
Naam.
Naam. Basi tungependa leo kujua zaidi kuhusu Elimu Afrika ni nini?
Ya, Elimu Afrika ni jambo kubwa, sitaweza kulieleza kwa kipindi hiki kimoja, lakini kwa ufupi sana niseme Elimu Afrika ni taasisi binafsi ya elimu inayojishughulisha na masuala ya elimu kwa ujumla.
Ndio.
Na imejigawanya katika pande mbili. Moja ni upande wa kuchakata na kushiriki na kushirikiana na wadau mbalimbali wa elimu ili kupata vifaa na vitendea kazi kwa ajili ya elimu.
Ndio.
Na upande wa pili ni swala zima la chombo cha habari, chombo cha habari cha masuala ya elimu.
Wow. Okay.
Kwa hiyo kwa sasa hivi tumeanza na vyombo vya habari mtandaoni, yani online media.
Kuelimisha jamii. Okay.
Kwa hiyo hapo ndo tumeanzia kwa sasa, lakini lengo ni kuwa na taasisi kubwa kama chombo cha habari cha masuala ya elimu.
Wow. Basi mtazamaji wa Atowntv angependa kujua labda Elimu Afrika imeanza lini?
Elimu Afrika imeanza mwaka 2012.
Wow.
Naam.
Sasa hivi na miaka takriban 6 sasa.
Ya miaka karibu 6 sasa.
Wow, hongera sana, hongera sana.
Naam, naam.
Unaweza ukatuambia kidogo kwa nini labda ulianzisha Elimu Afrika?
Ya Elimu Afrika ilianzisha baada ya kukumbana na mengi katika swala letu la elimu. Mimi nimeweza kuwa kwenye sekta ya elimu kwa takriban miaka 10 na sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo katika kupitia uzoefu mbalimbali nikagundua kuna baadhi ya mambo ambayo hayafanyiki na yakifanyika yanafanyika na watu ambao sio wanataaluma wa elimu. Kwa hiyo nikasema mimi kama mwanataaluma wa elimu ni vyema nikachukua nafasi yangu kuisemea elimu na kuhabarisha na kuelimisha na kuonya na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo nimetumia hii fursa ya kuwa na taasisi ili wape wadau wote wa elimu kuweza kuzungumza kuhusu elimu kwa Naam.
Wow. Asante sana. Hii ni Atowntv na ni kipindi hewani ni Arusha Diary. Na sasa Mwalimu Daniel, tungependa kujua, tunajua mmekutana na vijana mara nyingi na mpaka mmeamua kufanya Elimu Afrika means kwamba kuna changamoto mmeona vijana wanakabiliana nazo. Unaweza ukatuambia labda ni changamoto zipi ambazo mmeziona kwa vijana na vipi kama Elimu Afrika mnazitatua?
Ya kubwa katika swala la elimu, elimu yetu imekuwa ni elimu ya vyeti. Yaani elimu ambayo inamwandaa mtu kupata cheti ili aende akaajiriwe. Kwa hiyo hii ni jambo kubwa ambalo linaumiza moyo wetu.
Yeah. Na sio elimu ya kujiajiri.
Na ndio maana tukasema kwamba tunatamani elimu yetu pamoja na kupata cheti, lakini ili tuwe na wasomi bora basi tuwe na maarifa zaidi. Kwa sisi tunachojitahidi pamoja na ule mfumo rasmi wanaopata darasani, basi tunaleta mambo mengine ambayo au unaweza usiyapate darasani au yasiwe muhimu sana darasani, lakini yana umuhimu kwenye maisha. Kwa hiyo hapo hiyo gap ndo tumeona tuitumie kwamba watoto wapate maarifa zaidi ya yale yaliyoko darasani, kwa sababu maisha yanaweza asiwe yale yote aliyosoma darasani yakaja akayatumia kwenye mfumo wa kawaida.
Wow.
Kwa hiyo hilo ndilo ambalo changamoto kubwa tunaiona.
Okay.
Kwa hiyo elimu yetu lazima ijikite sasa katika kutoa maarifa ambayo yanaweza kumwezesha mwanafunzi au anayemaliza shule aende akajiajiri na kufanya mambo mengine makubwa kwa taifa bila kutegemea cheti.
Wow. Hii ni Elimu Afrika Atowntv. Naam, tarehe 28 kuna event tumeandaa kubwa sana ya vijana na ningependa tuzungumzie kuhusu hiyo event sana sana.
Naam. Aha.
Karibu.
Ya, kwa siku ya tarehe 28 saa 3 asubuhi mpaka saa 6 tutakuwa pale Arusha Sekondari.
Okay.
Tumeshirikiana na Arusha Sekondari pale ili kufanya kitu tunaita Mentorship, Life Coach and Career Guidance.
Wow.
Yaani ni kongamano la elimu kwa kidato cha sita. Yaani wale wanafunzi wa kidato cha sita tutawakutanisha pamoja na wazoefu wanaotoka kwenye sekta za fedha, wanazuoni na wataalamu mbalimbali na wazoefu mbalimbali katika nyanja nne. Nyanja ya kwanza ni fedha na ujasiriamali. Nyanja ya pili ni maadili. Nyanja ya tatu ni ubunifu na STEM. Lakini nyanja ya nne ni masuala ya uzalendo. Kwa hiyo haya ndio ambayo tunaona kama yatazungumzwa pale na mengine yatakayoibuka pale, lakini hayo ndio yatakuwa kuu katika kongamano lile.
Wow, asante sana. Najua hii imeandaa kwa ajili kabisa ya vijana ambao wanakwenda kumaliza form 6.
Naam.
Ya, na kuna kijana mwingine ambao labda yuko mtaani na angetamani sana kushiriki katika event hiyo ya tarehe 28. Naamini na wenyewe pia wanaalikwa.
Ya tutawaalika wale ambao ni wa kidato cha sita kwa sasa, na labda kidato cha sita ambaye amemaliza, hajajiendeleza, hajafanya nini na vipi, anaweza akaja pale akajifunza mambo makubwa yatakayotolewa na magwiji wa tasnia mbalimbali pale watakao kuwepo.
Na ambao mwaka jana ya
Kwa hiyo ninawaalika wote waje, lakini wale wa kidato cha nne, wale wa darasa la saba muda wao unakuja.
wow.
Wale wa darasa la saba tutakuwa mwezi wa 8, wale wengine watakuwa mwezi wa 10. Yote haya ni kuwawezesha watoto wanapoingia mtaani waingie wakiwa waadilifu, waingie wakiwa wana ubunifu na kutumia vipaji vyao kwa kujenga uchumi, lakini waingie wakiwa na taaluma mbalimbali ya kijasiriamali kwa kutokea kwa watu ambao watawaeleza kwa ushuhuda na jinsi ya kuweza kupambana na maisha kwa ujumla.
Wow.
Naam.
Hii ni Atowntv na kipindi hewani ni Arusha Diary, na leo niko na Mr. Daniel, mwanzilishi wa Elimu Afrika. Ni Jumamosi hii hapa kuanzia saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 6 mchana ni pale Arusha Sekondari. Kwa wewe kijana mkazi wa Arusha ambao unakaribia kumaliza form 6 au huenda ulimaliza form 6 mwaka jana. Mr. Daniel anakukaribisha sana, usikose, hakuna kiingilio.
Ya, hakuna kiingilio kwa mwanafunzi yoyote.
Ya, una neno gani la mwisho labda la kumwambia mtazamaji wa Atowntv?
Ya, kwanza ni washukuru Atowntv kwa sababu nyie ni chombo ambacho ni cha kuaminika kwa hapa Arusha, na tunaona jitihada zenu kama vijana, na huu ndio tunautamani utokee kwa vijana wengine kuja na mambo mapya mema ya kusaidia taifa letu na bara letu la Afrika. Kwa neno la mwisho ambalo naweza kusema ni kwamba kama Elimu Afrika tumeanza kama taasisi kuona namna gani ya kuibua mambo mapya ambayo yanaweza kasaidia bara letu na taifa letu kwa ujumla. Tunasema elimu ndio kitu cha kuwekeza, yani ndio jambo la kwanza linatakiwa tuwekeze kwa kiwango kikubwa ili mafanikio yote yatokee. Kama tunahitaji maendeleo, tunahitaji mafanikio yoyote kama bara la Afrika na taifa kwa ujumla, lazima tuwekeze kwa makini na kwa uwezo wetu wote kwenye elimu.
Wow. Asante sana mtazamaji wa Atowntv. Ulikuwa na mimi Gerard Jackson katika kipindi cha Arusha Diary na mgeni wetu alikuwa ni Mr. Daniel. Asante sana kwa kuitazama Atowntv. Tukutane tena wakati ujao, lakini nikukumbushe tu ni Jumamosi hii hapa kuanzia saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 6 mchana pale Arusha Sekondari. Karibu sana, ni Elimu Afrika wameandaa kitu kizuri ambacho kitakwenda kufaa na kitakwenda kubadilisha maisha yako. Asante, ni Atowntv Arusha Diary. Tukutane wakati mwingine.
Atowntv.
You are watching Atowntv.